Kwingineko ni kwamba shirika la kushughulikia wakimbizi na vijana barani Afrika kwa ushirikiano na wanafunzi wa chuo kikuu cha Cooperative pamoja na mpango wa Safisha walifanya usafi katika chuo hicho kikuu katika eneo la Karen na viungani mwake. Wadau waliozungumza wakati wa shughuli hiyo walitoa wito kwa wanasiasa na jumuiya za kimataifa kubuni sera mwafaka na mikakati itakayoshughulikia changamoto tata zinazochangia athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Shughulikia wakimbizi na vijana barani Afrika kwa ushirikiano na kundi la mazingira na wanachama wa mpango wa Safisha na chama cha wanafunzi wa chuo kikuu cha Cooperative walifanya shughuli ya usafi katika chuo kikuu huko mtaani Karen, kaunti ya Nairobi na viungani mwake katika jitihada za kuhakikisha mazingira safi.
We usually go by a slogan that says, keep it green, keep it clean. So the only way we can keep it green is by keeping it clean first, yeah? So we have decided to clean our environment, which is our most immediate environment, and to urge all the youths, to urge all the university students, to urge everyone in their respective homes, keep your place clean.
So we are urging even the county government to consider that when it comes to improving our local environment and making sure that the environment we have dustbin to post the plastic use.
Aidha, shughuli hiyo ilikuwa inanuia kukuza mazingira safi na kutoa uhamasisho kuhusu utunzi wa mazingira.
We have two events coming up which we'd love you to come to. Next Saturday we have a football tournament at Don Bosco School where we plan to plant about 50 trees. And then on the 1st of July we've got a dance competition, so we'd like to see dancers from Cooperative University taking part. They're both free events, and again we're going to be planting about 50 trees.
It's clean from outside because the inside part, we've got a team that is really working, and the inside part is very clean. So today we wanted to touch the community around, the market around, and the people who are there.
Wadau walioongea wakati wa shughuli hiyo walitoa wito kwa viongozi wa kisiasa na jumuiya za kimataifa kuhimiza ushirikiano katika viwango vya kikanda, kitaifa na kimataifa katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
We are urging the local communities to support programs that are partnered with refugees. When it comes to climate migrations, also Nairobi, we are feeling we have a very big challenge when it comes to climate migration because each and every person is moving to Nairobi and they're using plastic, they are dropping them.
Aidha, walitoa wito wa ushirikiano na kaunti jirani, mashirika ya serikali na mashirika ya kimataifa kutoa msaada wa kibinadamu ili kutoa mbinu bora, kubadilishana mawazo na kushirikisha juhudi za kusaidia wakimbizi na wahamiaji.